Zako Haji. Kasema basi nafikiri kama njia zote hizi zitakuwa zimeshindikana bila kujua njia zote hizo. Maana leo mimi ndo umenifungulia kumbe kuna hatua zote hizo ambazo umepitia.
Amezifanya za ku apologize.
Nikamwambia Jose Mara basi tunaweza tukaamua baadhi ya mashabiki wa Yanga tukafanya maandamano. Tukaandamana kwamba tunamtaka Haji Manara mpaka kule ambapo wewe wamekuzuia.
Naomba isome hii alafu uone hata kama rais alijibu chochote. Hii hapa. Maana unajua sio tu yani uelewe kwamba jitihada za kibinadamu
Na umeandika mkeka, umeusha
Ni ndefu jamani.
mkeka, sinakwambia mimi najua kuandika wewe.
kweli.
Yaani mimi nikikuandika wewe gia nikusifu kama mwanamke, wallahi billahi, siku ya pili unaweza ukanitafuta.
Wacha.
Haki ya Mungu.
Mimi natumia sifa hizo tu, mkono wangu na mdomo wangu, Mungu amenipa
Umeona,
Asante.
karama hizo.
mashallah.
Tunakuja huko. Yaani hii unamaanisha nisome hewani watu waisikie, sio?
Of course, yani maanake watu
Wakati anaomba msamaha.
Salam.
wanadhani sijafanya jitihada za ku Aha.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo pia. Haya, salam Mheshimiwa Rais wa TFF. Hope upo salama kiongozi wangu, na bila shaka ni miongoni mwa watu wenye furaha kubwa kwa sasa baada ya mafanikio haya ya football ya Tanzania, hususan kipindi hiki ambacho Yanga inakaribia kufika fainali ya CAF competition. Kama kiongozi mkuu wa football Tanzania, mafanikio yoyote yale lazima yakutaje na wewe na uongozi wako kwa ujumla. Na ombi moja mahsus kwako, rais wangu, nimetumikia adhabu yangu kwa kipindi kirefu sana, ni zaidi ya miezi 10, imevuka theluthi moja, na nimekuwa mtiifu kipindi chote hicho, ikiwemo kutowasema shirikisho kwa lolote na hata kutoenda mpirani hata kidogo kama mlivyoelekeza kwangu, pamoja na kuona wenzangu tuliofungiwa pamoja wakionekana kwenye viwanja. Ni kuombe tena wewe binafsi, naomba msamaha wako kwa mara nyingine, tuweze kwa pamoja kuendeleza mpira wetu. Leo klabu yangu ipo katika kipindi muhimu kinachohitaji hamasa kubwa. Vijana waliopo badala yangu wanafanya kazi kubwa, lakini bila shaka uwepo wangu ungeongeza sana thamani ya ujaaji wa mashabiki wetu, ungeleta faida zaidi kwetu na kwa serikali, kipato na hata shirikisho kidogo. Nilikosea, lakini sikuwahi kukosea wewe before wala shirikisho. Nilikuwa mtetezi wenu mkubwa pale baadhi ya watu walipowashambulia mitandaoni na kwenye media. Nilishirikiana nanyi kwa kila hali kusapoti timu zetu za taifa. Nilikuwa pro uongozi wako. Kwako una nafasi ya kuamua kuniondolea hii adhabu ukizingatia nimeshaitumikia kwa kipindi kirefu sasa. Kwa spirit ya fair play na kwa spirit ya utaifa wetu, naamini utanielewa my bro. Na kuomba sana president, mimi ni sehemu ya football na ni maisha yangu pia. Bado nitatafuta na kukosea ni sehemu yetu wanadamu. Nisikuchoshe, lakini naamini kwa busara zako utatumia mamlaka yako kukubali ombi langu. Haji Manara.
Nifanye nini? Nifanye nini? Mimi kwanza
Mwandiko wako
Ilikuwa ni Thursday, Mei 11.
hakuna mtu anaweza kuthubutu kuniandikia duniani.
mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 huyo.
Mwezi wa 5.
Hakujibu
Na hapo.
Ya haikujibiwa.
hata kusema asante. Nifanye nini ndugu zangu? Nifanye nini zaidi?
Master Tindwa.
Achana na hilo, nishakwenda kwenye hadhara Serena, hadharani. Waandishi wa media hapa, naomba radhi. Najua kabisa sikukosea, waandishi wanajua kabisa kukosea, TFF wanajua kabisa kukosea, lakini nimefanya.
Au kwa sababu unavyosema sikukosea inabidi ndio unaudhi watu, kwa sababu mtu anaona kosa lipo, kwa nini anaendelea?
Sasa sikukosea. Ngoja nikwambie, wakati ule hata hii kwenye hii uliosoma, sidhani kama unaona kuna mahali nilisema nimekosea. Sikukosea. Naisema hivi sasa hivi kwa sababu naona kama vile hata nikiomba radhi, hata nikisema nini, hakuna atakayenisikiliza. Wakati ule sikusema mimi sikukosea, nijipwekesha.
Basi Manara,
Kwa hiyo mi nadhani mjadala huu tuache.
huu tunauacha.
Nature itakuja kuchukua nafasi yake. Ikiwa imeandikwa niendelee na mpira itakuwa, ikiwa sijaandikiwa nitaacha mpira na mpira utabaki hivi hivi au na kuongezeka thamani yake. Kwa hiyo tuache nature. Mwalimu wangu alikuwa anasema I take cause.